Hongereni sana kwa sababu kimekuwa kimoja kati ya vipindi ambavyo vinafuatiliwa sana, hasa vya Kimbea.
Asante sana.
Vipindi vingi vimeonekana kama vile kuingiwa na giza, lakini ICU as Day Goes kimekuwa kikifanya vizuri sana. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yenu nyinyi. Tumeona Maimartha, wewe mwenyewe, Juma Lokole, nyinyi wawili mmekuwa mko partner, mko karibu sana kuliko labda kuwa pamoja. Hata kwenye safari juzi ya Dubai imezua maswali kuhusiana na hilo. It's like kama vile kuna sintofahamu kati yenu. Maimartha pia ameanzisha kipindi chake, pia niseme ni TV yake, sio ni kipindi chake.
Kipindi.
Nini ambacho kinaendelea?
Unaweza kusema hakuna ambacho kinaendelea. Ukaribu mbona upo? Ni kugawana tu majukumu. Maimartha yeye alibaki huku Kisemvule kwa sababu ya eti Kisemvule. Kwa sababu anakaa Kisemvule. Alibaki huku Dar es Salaam kwa sababu ya kutuwakilisha, kuhakikisha kipindi kinaenda. Sisi tulienda kule Dubai kwa ajili ya kumwakilisha yeye na kuwakilisha wambea wote. Nothing else is going on. Kuhusiana na yeye kufanya kuwa na kipindi chake kingine ni masuala ya kumuuliza yeye, kwa sababu siwezi kumwingilia mtu anapofanya maamuzi ya kujiongeza kwenye tasnia yake. Yule yupo kwenye tasnia ya utangazaji muda mrefu, miaka mingi, tangia kipindi hicho hata wengine hatuna hata mawazo ya kuonekana kwenye TV. Kipindi hata Instagram hazipo, hata hatuna hata matarajio kwamba tutakuwa kwenye zama hizi za mitandao. Alikuwa yupo kwenye TV. Kufanya kipindi kingine sidhani kama ni ajabu. Sana sana tu ni kumtakia heri na kuomba kwamba misingi ya kipindi anachokifanya isiingiliane na misingi ya kipindi hiki ambacho tunakifanya kwa pamoja ICU. Lakini sioni kama kuna ubaya kiukweli, na haimaanishi kwamba kuna mtengano au kuna tatizo lolote. We are good.
Umiliki wa kipindi cha ICU uko vipi?
Umiliki wa kipindi cha ICU ni kipindi ambacho kinatengenezwa na studio za State of Art, lakini kinaproduziwa na Juma Lokole, Kamanda Mzee Mkavu na Maimartha Jesse, na kinaoneshwa DSTV.
Nani ambaye ni kipindi chake au kipindi cha watu wote?
Huo ni mtihani kidogo.
Kwa nini?
Ni kipindi cha watu wote.
Kwa hiyo hata iwe vipi bado Maimartha atabaki kuwa mmiliki wa kipindi cha ICU.
Wote ni we are one team kwenye ICU.
Yaani inamaanisha kwamba hata leo akisema kwamba najiondoa labda niendeleze hiki kipindi changu ambacho nakifanya, bado atakuwa na shares za ICU, au akiamua kuondoka basi hana chake.
No. Okay, kuna baadhi ya vitu siwezi kudisclose kiukweli, ila tu unapoiona ICU unatuona wote watatu. Na Maimartha kutoka ICU haliwezekani hilo jambo, na mimi mwenyewe kutoka ICU haiwezekani, na Juma kutoka ICU haiwezekani, na ICU pia kutoka DSTV haiwezekani. Kwa hiyo that's as far as I can go.
Mmekuwa mkiripoti mambo mengi sana, mengine inapelekea mnapelekwa polisi, mengine tumeona wasanii wakireact kwa namna moja ama nyingine.
Sana.
Issue nzima ya juzi ya Aliyaah baada ya kuweka wazi kwamba Aliyaah, yes, kwamba kuhusiana na ujauzito na vitu kama hivyo vyote, haijalishi,
Ya nani? Sasa kwani nyie mkoa mjui kwamba ni mjamzito? Yaani nyie Rick Media na media zingine zote hizo mlikuwa mjui kwamba ni mjamzito?
haiko clear ni ya nani.
Ni mjamzito. Ila sasa kwa sasa hivi ndio maana tumuone. Ila mjamzito.
Ni ya Bigi ya?
Eh?
Ya Bigi? Wewe ndio chief wa Mbeya.
Kama unasema ni ya Bigi basi tuseme ni ya Bigi yeye.
Mimi sijasema ni ya Bigi, nimeuliza.
Maana Bigi wako wengi. Ni ya Bigi yeye.
Yule yule ambaye anafahamika Bigi kama Bigi.
Ya Bigi yeye, ya Bigi yeye. Yaani ile ni ya Bigi pase. Na Aliyaah alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana Zuhura. Lakini kama tunavyofahamu sasa hivi hawana ushikaji tena kwa sababu ya Bigi. Umeelewa? Walikuwa wanamgombania Bigi.
Nani ambaye alianza?
Nani ambaye alianza? Alianza na Bigi? Si Aliyaah. Na mwenzie akawa hadi anamnanili. Mwenzie hadi akawa na nini nisiongee? Wewe tulia. Mwenzie akawa hadi anamsindikiza, anamuona ananiambia nisiongee.
Muingizie kama namsindikiza.
Mwenzie anasemekana kwamba alikuwa anamsindikiza baadhi ya sehemu kwenda kupata misaada ya hapa na pale. Kama unavyojua wanawake wakiamwaga kujiongeza wakitaka lao. Kwa sasa mwisho wa siku sasa hivi hizi taarifa ambazo tunazisikia kwamba sasa kapinduliwa, meza limepinduliwa na rafiki yake yule yule, ndio ujue kikulacho kikungoni mwako. Yeah, kwa hiyo kusemekana kwa kuhusiana taarifa za ujauzito ni za kweli, na nadhani majibu yanaonekana dhahiri kwa sababu Aliyaah ni mtangazaji wa TV. Utegemei kwa miezi yote hii ambayo tumuone kwenye TV sasa atakuwa yuko wapi? Ina maana kajificha? Sio kweli. Mara nyingi wanawake, kwa mfano Barbara Hassan wa Clouds FM hayupo redioni kwa sababu anakaribia kujifungua. Umeelewa? Sasa kama Aliyaah yupo kwenye TV maana yake nini? Majibu unayo.
Okay.
Sawa, upo kwenye industry muda mrefu sana na umeziona downfall na riseness ya wasanii wengi sana, hata waigizaji.
Yeah.
Unadhani kwa career ya Zuchu, ya Zuhura, sawa, kwa career ya Aaliyah mwenyewe, kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda hivi, watakuwa katika safe zone kwenye career zao?
Sasa iko hivi, watakuwa katika an even safer zone. Entertainment inahitaji hivi vitu.
Na wao wamefanya kweli, lakini wanahitaji drama, lakini wao wamefanya kweli.
Yaani no, wao wamefanya kweli. Yani hapo kilicho sana sana tu ni ushikaji wao umeisha tu, na baadaye watakuja kuwa marafiki, trust me. Hapo kilichopo ni kwamba mmoja wao akipata mwanaume bora zaidi, akipata penzi lingine jipya, ataona sasa huyu nilikuwa namchunia kwa sababu gani, au huyu nilikuwa na beef naye kwa sababu gani. Watakuwa washikaji. Mbona tumewaona mabinti kibao tu ambao wametoka na Bigi na sasa hivi ni washikaji na wanasapotiana na wapo kabisa, wakikutana na kwamba wanakisi, tafikiri sio wao. Ni jambo la kawaida. Yani kuhusiana na downfall, Aaliyah is very good kwenye anachokifanya. She's a very good host.
Atakuwa comfortable kumhosti Biggie kwenye red carpet, huku alikuwa huku ni baba mtoto wake.
Wow. Obviously no. Sasa si ndio maana yani hawezi kuwa confident. Ndio maana walimtoa.
Kwa hiyo hawezi kuwa hapa.
Ndio maana walimtoa kwenye red carpet ya juzi, hajawekwa yeye, amewekwa nani, mtu mwingine. Hawezi kuwa comfortable, lakini it doesn't mean kwamba ni downfall yake. Ataendelea kuwa Aaliyah na Zuchu ataendelea kuwa Zuchu. It's just a matter of kila mtu kujitambua tu kwamba okay, haya ni mapenzi na hataki kufanya yani kuwa personal, hataki kuruhusu kitu kama kile kiku drain hivyo.
Okay, sawa, unafuatilia entertainment na unaishi kwenye entertainment, umbea ndio kazi yako, unajua huyu ana content, huyu hana content. Nataka unipangie list ya watu watano ambao kwa wanawake, lakini ambao kwa sasa ndio top in town.
Wanawake ambao kwa sasa ni top in town.
Yaani wana nguvu na ushawishi kwenye swala zima la entertainment na stories hapa na pale kwenye mitandao.
Okay, wanawake naweza nikaanza na namba 5. Namba 5 naweza nikasema Muna Love ana ushawishi na ana story nyingi sana. Namba 4 naweza nikasema WOLPER. Namba 4 wameshikamana WOLPER na Aunty Ezekiel wameshikamana kwenye namba 4. Namba 3 naweza nikamweka Hamisa. No, actually wait. Namba 3 nitamweka IRENE UWOYA. Namba 3 nitamweka IRENE UWOYA. Namba 2 nitamweka Hamisa. Sawa. Alafu namba 1 nitamweka WEMA SEPTU.
WEMA anabaki kuwa WEMA tu.
WEMA atabaki kuwa namba 1. Yaani WEMA ana story nyingi, unajua kuna vitu vingine vingi tu ambavyo watu hawajawahi kujua kuhusiana na WEMA na hawajawahi kumhoji. Sasa ukitaka kuvijua utakutana kwenye ICU. Maana najua uchelewi kuuliza ni vitu gani.
Tena amekuwa hayo.
Lakini WEMA ana vitu vingi sana ambavyo kila leo tunaona ni jambo jipya. Kwanza ni mtu ambaye hajichetui, inatokea tu kwamba kama sio yeye basi watu wamemtenda, it becomes a story. Umeona? Kama sio nini na nini basi limekuwa hivi, it becomes a story. Yaani kila kitu kuhusu WEMA ni story. Kwa hiyo WEMA ataendelea kuwa baki tu namba 1. Kwenye relevancy ya story za kibongo we need her. Tunamuhitaji sana sana. Umeona kama hivi, mara kachangiwa gari, mara hataki michango, mara sio kafanya hivi, mara kajiliza, mara kapata endorsement, mara hivi, mara utasikia sasa hivi kapoteza endorsement, mara sio kafanya hivi. Yaani yupo hivyo. Yes.
Basi nashukuru sana kwa muda wako. Tajiri mpya.
Shukrani sana. Ah, sio tajiri wewe, mdogo mdogo, usitaki kuwakaribisha majambazi bure. Bwana, kwanza nawaalika tarehe 19 pale State of Art, nawaalika media wote kwa ajili ya kuja kupati na sisi pale. Of course tutakuwa pia na Chuga Products pale. Tunakuwa tunafanya uzinduzi mkubwa wa kazi zetu, vipindi vipya na nadhani mambo mengine mengi tutaweza kujionea pale hiyo siku. So karibuni sana.